Mtazamaji wa WEMU Online TV, huyu ni makamu askofu wa EAGT Jimbo la Ilala, Dr. Nsajigwa Mwaisaka, na leo tumemtembelea ofisini kwake sana sana kujua kanisa linaelekea wapi, na watu wanasema kanisa limevamiwa. Hili likoje, askofu makamu?
Ukiangalia kanisa, hata yale ambayo Mungu alituonyesha kwenye kitabu cha Ufunuo, inaonyesha kweli kanisa lile la Laodikia ndio kanisa la mwisho sana. Lakini unaona limeingia uvuguvugu, anasema lina uvuguvugu na anachukia kitu hicho. Uvuguvugu maana yake moto na baridi vimekutana. Maana yake baridi ni dunia na moto ni Mungu mwenyewe, mambo yake Mungu. Mmewekwa pamoja kwa uvuguvugu. Hiyo hali tunaiona inaingia kanisani. Yaani dunia tunaona inaingia kanisani. Wakati kanisa sasa ambao lilikuwa na moto limeshindwa, halijaenda ndani.
Kuna haya mambo ya watumishi kuchaji gharama kubwa, kiwango kinatajwa kabisa. Kwa mfano, nabii kiboko ya wachawi aliyekuwa Buza kwa Lulenge, ile kuchaji 500,000 kwa muumini ni sawa ama gharama yoyote unamtajia?
Kwa kweli mtu mwenyewe huyo wa Rulenge simfahamu vizuri na nimemsikia tu kwenye mitandao, kwa hiyo siwezi kumwongelea sana. Lakini ile maadili, ile kanuni ya pesa kuchaji, ile sio Biblia. Sababu Mungu amesema wazi kwamba nimewapa bure, nanyi toeni bure, basi.
Na watumishi wanaochaji unapenda kuwaambia nini, askofu?
Naweza umesema ni watumishi, lakini naweza kuweka naweka question mark kwenye hiyo neno watumishi.
Baadhi manabii wa uongo sijui.
Kwa nini? Kwa sababu kuna kanuni zake Mungu ambayo Injili yetu ina utaratibu wake, ina mafundisho yake. Sisi mafundisho yetu yamejengwa kwenye mafundisho yale ya mitume na manabii. Sasa hao mitume na manabii sio hawa sasa, ni wale aliokuwa nao 12 Yesu, na wale manabii ni wale wa kale. Kwa najua wapo mitume sasa hivi na manabii sasa hivi, lakini ni wale ambao wameonyeshwa katika kitabu cha Efeso 4 mstari wa 8. Ama nasema hata Yesu alipopaa aliinua wengine kuwa mitume, kuwa manabii. Sasa tofauti na wale mitume wake 12 wale. Kwa hiyo naongelea elimu tulionayo ni ile ya mitume 12 wale aliokuwa nao Yesu na wale manabii wa Agano la Kale. Ndio elimu yetu imejengwa juu ya msingi wa mwamba Kristo Yesu. Mwamba Kristo Yesu ni ukweli, yani habari, ukifafanua sana ni habari za ukweli. Ukweli ndio mwamba, unabaki mwamba. Ndio maana yule Petro alipoulizwa akasema, nyinyi mwanisema ni nani? Lakini mwishowe Petro akajibu akasema, wewe ni Kristo mwana wa Mungu. Ule ndio ukweli yani. Sasa nje ya hapo sio kweli. Sasa ukisema ni mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu anapaswa kuwa katika kweli hii, ndio jiwe lile ambalo linafungamanisha mambo yote, jengo na liwe imara. Sasa ukweli ambao sio kweli, sio kweli, huwezi kusema ni ukweli.
Baadhi ya waumini wanaopenda kwenda kwenye hayo makanisa unawaambia nini?
Mimi nimejifunza Biblia na nilikuwa na kazi zangu zingine na elimu nyingine tu. Kwa taaluma ni mhandisi, nimefanya kazi shirika la umeme, lakini nilivutwa muda mrefu nikiwa hata kazini, naona nikawa naangukia kwa upande wa dini sana. Mimi nikajifunza, maana kitabu dini yetu au Biblia inaeleza wazi, halafu hakuna kutahayarika, halafu ukitumia neno la Mungu kisahihi, ndicho ambayo ni Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 15. Inaandikwa wazi tu. Kwa watu wanakuwa wengine hawataki kujifunza, kwa hiyo wanaingia katika mambo ambayo sio sahihi. Mwandishi wa kitabu cha Ibrania alisema sana kwamba Mlango wa 5 ule mstari wa 10 anasema mengi ninayo ya kuwafundisha, lakini mmekuwa wavivu wa kusikiliza. Kwa hiyo wavivu wa kujifunza. Kwa hiyo mwishoni unachukua mambo yasiyo sahihi. Ndio maana hata katika kitabu cha Luka nafikiri mlango wa 17 mwanzoni pale ameelezea Kristo wakati ameanza kutengeneza imani ya wenzetu wale mitume 12. Aliwaambia msameheane sana, mtu akitubu msamehe, inaisha. Lakini wakaona ni ngumu hilo kumsamehe mtu kwa siku mara 7. Wakaona Mungu tuongezee imani. Ukiniongelea tu mimi imani, maana yake kama unasema sina imani, maana yake kusikia husikii, kujifunza hujifunzi, na huenendi katika ile imani ya Mungu. Maana chanzo cha imani ni kusikia. Na kusikia ndio inasema hata imani yako ikiwa chembe ndogo tu kama ile ya haradali. Sasa ile anasema ukiipanda inakuwa mti mkubwa. Sasa kama ni mti mkubwa, maana yake mbegu inatakiwa uishughulikie, yani itii neno la Mungu, imani nayo tii neno la Mungu. Kwanza uwe nasikia, halafu uwe mtiifu, halafu uwe na upendo wa Mungu. Ndio maana Mungu alisema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, lakini upendo huu ameumimina ndani yetu. Sasa unapoanza kuchaji, unapoanza kufanya nini, naona kidogo tunahitaji kufundishwa na sana. Wengine wanafundishwa, wanakimbilia huko pengine kuponywa tu, lakini sio kujifunza. Mwenzao Gayo katika ile waraka wa 3 wa Yohana alisema, mpenzi Gayo, napenda ufanikiwe katika mambo yako na afya yako. Unaona? Kwa hiyo Gayo nafikiri alikuwa na matatizo yako, lakini anasema roho yako imefanikiwa sana. Maana yake ni mtu ambaye alijifundisha vizuri sana. Lakini leo hii tumekuwa wavivu, kwa hiyo tunapokea tu chochote kile. Mungu atusaidie sana na kanisa lisimame, sababu ni mwili wa Kristo. Hawezi kuwa mwili wa Kristo una shida shida. Biblia inaongelea sana kwamba maana wakati huu ni mgumu. Sasa ufanye nini? Roho wa Mungu atusaidie. Kwa sababu wakati mwingine mimi nashindwa, sijawahi kukutana nao, sikutana nao. Mambo mengine Paulo alisema ninayo mengi ya kuandikia, lakini sitawafanya hivyo mpaka tutakapoonana. Kwa hiyo kuna mambo ya kutunza heshima ya Mungu. Mengine tunatunza heshima ya Mungu, pengine heshima ya wale wana nafasi ya kuokoka, wana nafasi ya kubadilika kadiri miaka inavyokwenda. Ndio maana nasema ngano na magugu yache yote pamoja wakati mwingine. Wakati mwingine yanang'olewa, lakini wakati mwingine Mungu anasema yache yote pamoja, sababu uking'oa wakati mwingine unaharibu, unaweza kuharibu mambo fulani. Lakini lazima kanisa lifanye kwa juhudi ili liweze kutunza wale waumini walio safi ili wasipotee zaidi, sababu hiyo uharibifu huu Mungu anasema, amesema mahali fulani, anasema heri wangefungiwa jiwe wakatupwa baharini, lakini mimi siwezi kufanya hayo. Hayo ni ya Mungu. Lakini kuna maonyo ambayo Mungu ameonya sana, na kwa kuwa kama ni wasikivu, basi wana nafasi ya kutubu. Wengine walisema tuongeze imani, akasema hapana, imani ni ya kupanda kwa namna ya kusikia neno, kutii neno na kupenda kwa upendo. Ndio maana Mungu anasema mpende Mungu kwa nguvu zako zote, na yani mpende pia na jirani yako. Hiyo ndiyo sheria moja tu ambayo inapita, yani ni kaba ya sheria zote.
Haya yanayoendelea yana athari gani sasa kwa kanisa, lakini pia kwa kizazi kijacho cha Ukristo?
Ya kanisa lina hii kizazi, kanisa lenyewe Mungu alisema kabisa kwamba atalijenga kanisa ambayo malango ya kuzimu haitaliweza. Na tunaelewa malango mara nyingi ni kitu ambacho defensive, yani ni ngome tu ya kudefend. Hata mlango tu la gate lolote la nyumbani kwako ni kulinda tu. Lakini uwezo wa kanisa una nafasi ya kuvunja hata hilo.
Ndicho hicho sasa, watumishi ambao tuko sahihi na Mungu, tuna kazi ya kufanya mikakati yote na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu tutayaweza yote, si kwa nguvu zetu, bali kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Atatuwezesha ili kuwalinda wengine, lakini wengine wanaopotea, hilo ndio kilio.
Kwa hiyo wazazi wafanye nini basi ili kunusuru kizazi kinachokuwa sasa kama watoto hawa?
Ya, ndio maana malezi sasa hivi ni kitu cha muhimu sana. Ndio maana hata mashule, mafundisho makanisani lazima iwe mpaka hata kwa watoto wadogo. Ndio maana hata maandiko ukisoma kwenye Mithali nasema mlee mtoto katika hali yote ili anapokuwa hatayaacha. Kwa hiyo hiyo vitu ndio muhimu sana. Kwa watoto kwanza kuwalea na mashule ni kuangalia. Ndio maana sasa hivi makanisa mengi yameanza kuwa na shule zao. Ukiangalia hata Marekani ambapo wameharibika kabisa, sasa hivi dini ya Marekani imeanza kuwa na shule zake ambao wanarudisha yale ambayo serikali iliing'oa. Kwa mfano, amri 10 ilikuwa inakuwepo mlangoni, ni ishara fulani ya kwamba wanamheshimu Mungu. Ndio maana taifa lile likawa liko juu sana. Lakini leo hii wale ambao wanarudisha wanaenda vizuri, wale ambao wamebaki kizamani wanapotea. Kwa hiyo sasa ni kanisa tufanye vitu vya kuwalinda watoto na maadili, ni kuomba mpaka serikali. Juzi tu nimesikia mtu mmoja wamefanya vibaya, tumeisikia kwenye mtandao. Sasa mambo kama hayo ni mambo gani sasa?